Bana, leo nimetembelewa na mdogo wangu tajiri mkubwa kabisa asokuwa na stress. Sawa bwana. Na kwanza kazi vyanzo vya kumjua huyu kwanza mwekezaji mkubwa na tajiri. Maana jina la tajiri ujue ni zito na kadumu nalo zaidi takriban miaka 10. Hii saa dola 5,000. Hii hapa. Angalia nini ndani. Dola 5,000. Kuna tajiri yako anayo namna hii. Ah, piga hesabu dola 5,000 vibunju vingapi ST? Hongera sana mdogo wangu. Hongera sana. Eh bana, siku ya leo nishaimaliza na wingu hili. Ukiamka hali mbaya, hali mbaya vipi? Endelea kusoma. Endelea tu na masomo yako. Tajiri, hongera sana. Hongera sana.
Karibu apartment.
Asante sana.
Pedelion apartment.
Unasikia Pedelion Apartment ndio huyu hapa. Leo niko naye live Pedelion Apartment. Na usingizi mzuri tunakoroma na utandoto. Ah, wewe tajiri wa mavyuma.
Unataka kulala vipi?
Unasikia? Nataka kwenda kulala gorofani niwachungulie watu. Unasikia kazi? Wewe endelea na hadi yako mabati. Isa una hela, una mabati kibao. Huyu anamiliki ardhi. Pedelion Apartment. Toka Isa. Jenga uza kila siku nyumba miezi 6 imepona huo mnazi. Hata mnazi hauku hivyo. Huyo mpigaji Isa, tajiri huyu mdogo wangu. Pedelion Apartment nenda huko. Eh bana, kama kawaida yangu. Yaani ukiwa balozi kila sehemu unaitwa balozi tu. Mfalme, angalieni sasa. Sasa hivi sasa ndo natembea nazo mbili huku na huku ya mama Kizimkazi. Angalieni sasa. V8 anaendesha mdogo wangu Very Nice hii hapa. Weka vitu wewe Mtume Muhammad. Aya. Ah, kweli hela haina mwenyewe. Nimeamini hela haina mwenyewe. Angalia mambo hayo. Angalia mambo hayo. Angalia mambo hayo. Jamani, tuko mtaa wa Indira Gandhi, tuko mjini Posta kabisa. Hapa nimeweka V8 ya mdogo wangu Very Nice. Hii ndio V8 ya Very Nice milioni 600 hii hapa. Yaani sasa hivi natembea nazo mbili huku na huku kama vita. Hii hapa na huku bwana, kweli hela haina mwenyewe. Duka letu linaitwaje kiongozi?
Real Gold Gems and Jewelry.
Lili Godi?
Gems and Jewelry.
Lili Godi?
Gems and Jewelry.
Yeye mwenyewe hataji kusema kama mimi. Lili Godi James nini? James. Jamani, tuko mtaa Indira Gandhi Posta. Tuone, hatuna maneno mengi. Ufalme ndo huu. Ufalme ndo hii, thamani yake V8 ya mdogo wangu Very Nice milioni 600. Sasa hivi nikitembea nazo kama vita huku na huku zipo. Aje. Mama, kweli hela haina mwenyewe. Influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Ah, Mama Samia mitano tena 2000. Bana, kama kawaida yangu kumekucha, niko kwenye ufalme wangu jamani. Nanunua na vunja vunja. Nanunua magari na vunja vunja. Kama mmeona jamani, ufalme huu hapa. Hii 13, hii hali ya 30, hii 20 na ngapi, 21, maongezi hapo Lumia. Oya, mdogo wangu salama.
Salama Dotto Magari.
Bei gani hiyo gari? Maana nanunua na vunja vunja, hela zipo. Nanunua gari na vunja vunja nauza.
Ah, unaweza tajiri.
Bei gani hiyo?
Ai, mwanangu huwezi tajiri.
Gari ya mkeo hiyo tunajua. Jamani, nanunua magari na nauza. Masaa 24, lete gari lako lolote. Sawa, nanunua zenye namba, nauza mpya kila kitu. Nikiwa kama balozi influencer, watu wa benki wanasumbua hawa. Leteni jamani, kumekucha, sikukuu hiyo. Sawa, kimfacho mtu chake usione aibu. Nanunua nauza, nanunua nauza. Lete gari lako lolote unachojua wewe kwako, mimi natoa hela. Sawa, usione aibu. Narudia tena, kimfacho mtu chake. Sikukuu utakuja kuzalilika, mnadaiwa mapango, makodi, ada za shule za watoto. Nanunua gari lolote, lete masaa 24, tukutane benki. Saini yangu kidole tu, sijui kusoma na kuandika. Jamhuri ya Muungano T mistari mitatu ya Mungu hii hapa. Nimemaliza. Nauza magari nanunua, lete gari lolote. Watu wa benki wanasumbua sana. Halo? Good morning is legend is legend. Good morning ladies is gentlemen. Nikiwa kama influencer Dotto Magari, balozi mkubwa kabisa kwenye kampuni kubwa kabisa ya M-Card. Unanialika vipi mialiko hii ya Idi jamani bila M-Card na mvua kama hizi? Ukiwa Mtanzania halisi, mchapakazi, mjasiriamali, mwekezaji, mwaliko wako wa Idi umejipanga vipi kwa kipindi hichi cha mvua? Na ndio maana ikawepo kampuni kubwa duniani iliyopewa dhamana kubwa kwenye nchi M-Card. Sijui unanielewa? Ujue sasa hivi mimi nishakuwa influencer mkubwa. Unialiki sehemu na makadi yenu ya makaratasi, wala unialiki sijui njoo. Kuna M-Card.
M-Card iko kote kote, kwenye send off, kwenye harusi, kwenye kuachana, kwenye kitchen party, kwenye kipaimara, kwenye sijui nini. Yaani M-Card iko kote kote, M-Card iko kama maji, popote utakutana nayo. Sasa wewe umejipanga vipi? Angalia hii mvua, eh? Ladies and gentlemen, Dotto Magari influencer, nisikilizeni jamani. Tutumie M-Card kwenye mialiko yote sasa hivi. Sawa, mimi huwezi kunialika harusi yako hata hiyo ya mheshimiwa gani bila M-Card siingii. Na inogi. Hivi sio unanielewa? Ladies and gentlemen, nadhani mmeelewa. Hasa Wachaga wenzangu Moshi. Unajua Wachaga nakupendeni sana kwa sababu mminyoka, mnaga kona kona kwenye mashughuli yenu ni M-Card tu. Bado Wanyakyusa hawajanielewa. Wasukuma tayari M-Card wanaanza kutumia. Bado Wanyakyusa na Makonde. Naomba mnielewe ladies and gentlemen. Tutumie
Bwana, zile slogani zangu, jitihada zangu za Tenit zimeisha. Maturubai Tenit International. Hawa hapa sasa ndio wamekuja kuniwekea gari ya biaisha ikae kwenye kimvuli kibunju changu hichi hapa, Maturubai Tenit. Kwa sababu gari haiwezi kupigwa na jua rangi ikababuka juu kama kipara cha mtufu denke cha kamali. Maturubai Tenit, hongera sana. Naona mko vizuri.
Asante.
Ndani ya nusu saa tayari shedi shakaa, mambo yamenyooka. Jamani,
Hapa tunamalizia kuamba tu mzigo. Uende.
tunaweza kuwamba iwambe.
Mzigo uende mjini wangu.
Na hii hapa mvua ikinyesha na kwa
Hii ni waterproof 100% waterproof.
100% waterproof.
Waterproof.
Haingii maji.
Haingii maji kaka.
Jamani, hivi vitu
Hata iweje haingii maji, labda kuna uchawi.
unasikia kazi, na hivi vitu havina tajiri wala maskini. Yoyote yule unaweza kufanya hivi. Sawa, mbadilike, msiwe na ujinga ujinga kichwani mkaogopa. Yoyote unafanya zoezi hili. Kama unaweza kutumia iPhone ya macho matatu, unashindaje kuwapigia Maturubai Tenit waje wakuwekee kishedi? Si mpaka uwe na gari. Sawa? Mnamiliki vitu vingi vya ushirikina vya uchawi, hata tunguli unaliwekea shedi. Sawa? Yote imani tu, unakuwa na hofu ya Mungu. Sawa? Maturubai Tenit wako kwa ajili yenu. Yaani vitu hivi narudia tena, si mpaka uwe na nani na nani au uwe nani au uwe nini. Hata kama umiliki gari, weka nyumbani kwako, pumzika, weka kimvuli, maisha yanaendelea. Sawa? Sasa siku hizi watu mambo yamekuwa magumu, ofisi hata majumbani, kama unanivyoona Dotto Magari. Naweza nikaweka ofisi yangu ya maboksi hapa, naziba hapa, naziba hapa, naziba hapa, sinboard, tayari chicken office, maisha yanaendelea. Turubai Tenit kampuni hapa. Haina mbambamba, imenyoka. Hawa hapa waaminifu. Hawa hapa Maturubai Tenit. Hawa ndio waaminifu. Si mmoja tu, maelekezo tayari saizi hapa. Naweza nikafanya shughuli muda wote. Sawa? Shughuli muda wote. Na hapa ipo, ukihitajika utaitwa. M-Card sasa hivi hawanisumbui tena. Shughuli yangu ishaisha. Wakija tu M-Card jamani, mimi nataka M-Card tu. Turubai ishaweka.
Uskani.
Uskani.
Mzigo uende.
Enda utamu sana.